Leo Afrika inashindana. Nikisema Afrika unaweza ukatafakari nchi fulani au Waafrika wanashindana kukwamishana, kudhulumiana, kuuana. Afrika wanashindana kwenye jambo hilo. Ukitizama mataifa mengine yanaonesha uwezo wao wa kutafakari kwa faida ya raia wao, kwa faida ya nchi yao. Ukitizama China ilivyorusha chombo bila rubani cha anga ya mbali, unaona namna gani wanayapa nafasi mawazo tofauti na mawazo yalokuwepo au wengine. Leo ukitizama muda huu Irani wanazungumzia namna gani wanazindua silaha mpya. Afrika ukiwa na mawazo tofauti, aidha watakuua au watakukwamisha. Kati ya vitu viwili Afrika vitatokea, aidha kukukwamisha au kukuua. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ubinafsi, choyo, mtazamo finyu. Ubinafsi ndo unaifanya Afrika kuwa hivi ilivyo leo. Choyo ndo unaifanya Afrika kuwa hivi ilivyo leo. Na ukitaka ulione hivyo, ondoa mapenzi yako. Tizama vitu kwa mtazamo mpana zaidi. Kwenye watu au wanaoitwa viongozi wa imani fulani fulani, watizame kauli zao, watizame utendaji wao, watizame ubinafsi wao, utapata taswira ya taifa husika, utapata picha au taswira ya taifa husika namna gani linapoelekea. Wao wanawaza kurusha chombo cha juu wenzao, wao wanawaza kutekana, kudhulumiana, kuumizana bila sababu yoyote ya msingi. Hawa ndio wa Afrika. Nimeanza na kauli hii kwa sababu moja tu. Dhamira yangu, na Mungu anashuhudia, dhamira yangu ilikuwa nimemwomba Mungu mwaka huu. Nilifanya majaribio mengi ya siku moja kumwacha mtu akiwa na mstari mmoja na kuondoa taarifa kuwa mtu huyu ni positive, na kumwacha mtu akiwa na taarifa kuwa hana na hakuwahi kuwa positive. Nilikuwa natarajia tarehe ya siku ya mwezi unaokuja ambao ni tarehe 1 mwezi wa 12, dunia au baadhi ya mataifa wanakumbuka au wanasherehekea kwa lugha yote ile itakayoona kwako inakustahiki ichukue siku ya ukimwi duniani. Nilikuwa ninafurahi zaidi kuleta mabadiliko ya tumechelewa sana, isizidi masaa 48 mtu kuondokana kabisa wa aina yote ya grupu ya damu kuwa salama zaidi.